Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa ambao wamezoea kuweza kutoa kombe hili ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia mara 4 mfululizo akiweza kuchukua kombe hili na kuweza kuliweka kibindoni. Sasa hivi wanakuambia kwamba kombe la tano msimu huu lazima lielekee Msimbazi. Wako nafasi ya pili, Yanga yuko nafasi ya kwanza, lakini matumaini bado ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa spidi na kasi ya Simba ambao wako nayo inadhihirisha kweli Simba analihitaji pia kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Simba tayari na kombe moja mkononi, kombe la Mapinduzi Cup kutoka Zanzibar. Hivyo basi sasa hivi amebakiza makombe matatu ambayo anashiriki. Hapa nazungumzia kombe la ligi kuu, kombe la FA na kombe la shirikisho, ambako kwenye kombe la shirikisho nafahamu kwamba Simba ndio mwakilishi pekee wa nchi hii kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, ndio timu pekee ambayo inatoka kwenye ukanda huu ikiweza kuwakilisha ukanda mzima, ukiacha Tanzania tu kwa ujumla, bali hata Afrika Mashariki. Hivyo basi jana mnyama Simba aliweza kumgaragaza mtu bao 4-0 pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Hapa nazungumzia mchezo wa mwisho kabisa kwenye hatua ya makundi dhidi ya Gendarmerie. Mchezo huo ambao ulipigwa majira ya saa 4 usiku. Watu wengi walitabiri kwamba haya majira sio mazuri kwa mnyama Simba, lakini akaweza kulifanyia kazi jambo hilo na hatimaye akaweza kushinda mchezo huo ambao kwenye kundi lake kulikuwepo na timu nne. Hapa nazungumzia RC Berkane, Simba Sport Club, ASEC Mimosas pamoja na klabu ya Gendarmerie. Hivyo basi shirikisho la soka barani Afrika, hapa nazungumzia CAF, wameweza kutangaza timu ambayo itakwenda kukutana na mnyama Simba pale kwenye hatua ya robo fainali, ama watu wengi wanapenda kupaita 16 bora, 16 ya maangamizi. Unafahamu watu ambao wameweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye 16 bora kutoka kwenye kundi A, yupo Al Ahli Tripoli pamoja na Pyramids. Kwenye kundi B yupo Orlando Pirates pamoja na Al Ittihad. Kundi hapo nazungumzia ile kundi B. Kundi C yupo TP Mazembe na Al Masry. Aha, unaona, na kwenye kundi D yupo RC Berkane pamoja na Simba. Timu ambazo huenda wekundu wa Msimbazi wakaenda kutana nazo ni timu tatu hizi ambazo anaweza kapangiwa moja kati ya hizi. Hapo nazungumzia kati ya Al Ahli Tripoli, Orlando Pirates ama TP Mazembe, kwa sababu mnyama Simba yeye ameweza kumaliza nafasi ya pili, hivyo atachukuliwa timu ambayo ni kubwa juu yake. Hapo nazungumzia kati ya hizi timu tatu, hapo nazungumzia Al Ittihad ama TP Mazembe ama utazungumzia Orlando Pirates ya kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Simba atakwenda kukutana hizi timu tatu na zote kwenye makundi yao zimeweza kufikisha jumla ya idadi ya alama 10 na kuendelea, tofauti na kundi la mnyama Simba. Kundi la mnyama Simba yeye wameweza kuingia kwa jumla ya alama 10 akiwa pamoja yeye na Berkane. Berkane Anachomzidi tu ni magoli ya kufungwa na kufunga, ndo anachomzidia wekundu wa Msimbazi. Lakini huku kwa kina TP Mazembe, kundi C, TP Mazembe ana alama 11, huku kundi A kuna alama 13 Al Ahli Tripoli. Kundi B yupo Orlando Pirates akiwa na jumla ya alama 13. Hivyo basi unaweza kushuhudia kwamba mnyama Simba kati ya TP Mazembe, Al Ahli Tripoli ama unazungumzia Al Masry ndio timu ambazo atakwenda kukutana nazo ama Orlando Pirates. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.